Hapa tuliposimama ni moja ya sehemu ya yadi ya kuhifadhia magari iliyokamilika ambayo ikiwa ni sehemu ya awamu ya kwanza ya huu mradi wetu wa uboreshaji wa bandari ya Dar es Salaam. Tumeona kunyuma yangu unavyoangalia unaona kuna meli kubwa pale inaendelea kushusha magari, na magari yanaposhushwa yanakuja moja kwa moja kwenye yadi hii ambayo ni karibu na meli ya magari inaposhusha. Na hapa tuliposimama ni sehemu tu ya yadi ambayo ni kama square mita 14,000 zilizokabidhiwa kwetu TPA na mkandarasi. Na eneo hili tumeshaanza kulitumia kama mnavyoona, na limekuwa msaada sana katika kuongeza operesheni zetu za bandari. Lakini vile vile mkandarasi anatakiwa atukabidhi square mita zisizopungua 72,000. Kwa hiyo amekabidhi sehemu tu ya eneo ambalo anatakiwa kusubmit. Na kama mnavyoona hivi, na ile eneo limechorwa kabisa jinsi ya kupaki magari kitaalam kabisa inavyotakiwa magari ya pakeji na waji, na capacity yake kwa sasa hivi inaweza kapaki paka magari 1300 mpaka 500 ni kwa hizi square mita 14,000 ambazo ziko tayari. Kwa hiyo mnaweza mkaona na magari yanapaki vizuri kwa usalama kama mnavyoona, na sehemu iliyokuwepo ukiangalia kutoka kwenye meli inaposhusha magari na hapa ni karibu. Kwa hiyo kwa vyovyote itaongeza ufanisi wa bandari yetu, kwa maana magari yatakuwa kwa muda mfupi tunaweza kuhudumia magari mengi kushusha kwenye meli, lakini vile vile kwa usalama zaidi, kwa sababu nafasi umbali unaotembea gari kutoka kwenye meli mpaka hapa ni mchache. Kwa hiyo usalama wa mizigo na utakuwa tayari. Eneo unavyoliona linaendelea kujengwa, limezungukwa na baadhi za taa za muda, lakini mradi utakapokamilika zitakuwa taa kubwa na vile vile zitaendelea kuwa usalama utakuwepo. Unavyoona kutakuwa na walinzi wote wanakuwepo, askari wa bandari, lakini watu vile vile usalama na vile vile jeshi la JWT. Kwa pamoja tunashirikiana wote kuhakikisha usalama unakuwepo wa kutosha bandarini. Kwa hiyo kwa kifupi, hapa mpo ni eneo la stacking yard kwa ajili ya magari, litatumika kupaki magari ya watu yanapotoka, na ile eneo yote linajumuisha magari ya nje yanayokwenda nje ya nchi, lakini na mengine yanayobakia hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo kama mnaweza mkajionea wenyewe, tukweli tunashukuru sana. Hii imekuwa msaada kwetu kwa bandari, imetusaidia sana katika kupunguza msongamano wa meli nje, lakini vile vile kuongeza ufanisi wa bandari. Kwa hiyo kwa namna hii tunaamini kabisa tunaweza kwa kuhudumia nchi za SADC kwa kiwango cha hali ya juu, lakini vile vile kwa uharaka zaidi. Kama unavyoona kuna magari yaliyoshuka kutoka kwenye meli, utaona yana stika nyingi zimepigwa stika green imeandikwa tiki. Maanake ukiona okay hivyo kama hilo gari hapo, maanake limekuja safi, limekaguliwa na limefika pale liko salama bila tatizo lolote. Vifaa vyake vyote kwa maana ya redio, wheel spanner, jeki, tairi spare zote zipo intact. Hilo gari liko intact na halina shida. Na kama utaona kuna stika nyingine za red, maanake limekuja hilo gari lina upungufu kutoka huko huko wakati wa kushuka kwenye meli. Kwa hiyo limekuja na tatizo kutoka huko huko. Kwa hiyo watu wetu, meli inapofika, wafanyakazi wetu wanaingia ndani, wanafanya kwanza ukaguzi wa pamoja na wenye meli kuhakikisha, kuangalia, je, hili gari limekuja lina tatizo gani? Kama lina tatizo lolote tayari tunaweka stika. Utaona kuna stika ya X kwenye magari yenyewe, stika ya X maana yake hilo gari lina upungufu wa kutoka huko huko lilipotoka, kama ni Japani, kama ni Ulaya. Kwa hiyo stika inawekwa X, mnakubaliana linakuja mpaka huku. Lakini kama ukiona lina stika ya tiki maana ya kijani, maana yake ujue hilo gari liko safi, limepokelewa likiwa vizuri na limeingia yadi likiwa salama. Kwa hiyo uharibifu wote utakaotokea baada ya hapo utakuwa labda ni uharibifu ndani ya bandari. Lakini vile vile kuna fomu nyingine vile vile ipo kwenye utaratibu, tunapenda kuwajulisha Watanzania na wale wote wanaoagiza magari yao kupitia bandari ya Dar es Salaam. Wakala wa meli anapokupatia gari lako nje ya bandari, hakikisha amekupatia fomu ya VDIIT, fomu maalum ambayo inaonyesha wakati gari lako linashuka lilikuwa lina vitu gani na je viko salama au vilikuwa vimepunguka. Kwa ile fomu itakusaidia, inaonyesha tiki, funguo zimekuja ngapi, kama ni mbili moja ina tiki. Je, redio iko inafanya kazi? Inafanya kazi. Tairi spare zipo? Ipo. Wheel spanner ipo? Ipo. Na vitu vingine vyote kama uharibifu wote, damage, hata kama scratch ndogo ya kama kuaruzwa na peni au kukwaruzwa na hiyo, ile fomu yote inajieleza. Ina vitu vya kutosha pale vya kutiki vyote. Kwa hiyo ile tunaomba kusisitiza umma na Watanzania pamoja na watu wa nchi za nje ambao wanatumia bandari ya Dar es Salaam kuhakikisha agent anapokupatia gari lako baada ya kulitoa bandarini akupatie na hiyo fomu ya kuonyesha je, vitu vyote anakukabidhi kama vilivyokuwepo. Kwa hiyo ni kitu usifurahie tu kupokea gari, amekuletea gari na ufunguo pale, lakini muombe akupatie ile fomu ya bandarini ambayo inaonyesha je, gari yako imekuja salama na vitu vyote viko kamili.
Kwa hiyo ni kitu cha muhimu sana, tunaomba tunawaasa Watanzania pamoja na watumiaji wote wa nchi za nje ya bandari ya Dar es Salaam. Ni fomu ya muhimu sana ambayo itakuonyesha hiki kitu chako kimepotelea wapi, na hata kama una mashaka unaweza ukaja bandari ya ofisini zetu kwenye kitengo cha magari, tutakupatia nakala, kwa sababu na sisi tunabaki na nakala kama bandari. Kwa kama agent wako hajakupatia na una mashaka kuna vitu vimepotelea aidha bandarini au yeye mwenyewe amechomoa, unaweza ukaja tukakupatia nakala hiyo fomu ukajiridhisha. Saa nyingine kuna mawakala sio waaminifu, anaweza akaamua ile fomu akaanza kuibadilisha badilisha, lakini original form inakuwa inabaki ofisini kwetu kwa ajili ya kujiridhisha wewe kuangalia, je, kile alichokabidhi ni sawa na hichi kilichokuwepo ofisini. Kwa hiyo tunawaomba sana, tunawasisitiza watumiaji wetu, wateja wetu wa bandari ya Dar es Salaam kusisitiza hilo wakati unapokabidhiwa gari na agenti wako anapomaliza kutoa bandarini. Lakini vinginevyo bado vile vile tuna kitengo chetu cha customer care ambacho kinatoa masaa 24. Kama una shida yoyote utapiga namba ya toll free ambayo tutaitoa kwa ajili ya kupata msaada au kujua meli yako imekuja au haijafika, itategemea kufika lini, na taarifa zote mbalimbali za kuhusiana na mtandao wa bandari kama uko down au la. Maana kuna mawakala wetu saa nyingine wamekuwa sio waaminifu, wanadanganya wateja wetu kana kwamba mtandao uko down, lakini mtandao uko unafanya kazi vizuri au uko down. Kwa hiyo tutatoa namba ambayo itawasaidia kwa wateja wetu kuweza kuwasiliana na sisi direct kupata uhakika wa shughuli za bandari na ujio wa mizigo yao pamoja na mali zao. Lakini napenda kuhakikishia bandari ya Dar es Salaam iko salama na sasa hivi huduma ambayo ipo kwenye ubora na yenye ufanisi na kwa wakati. Karibuni sana mtumie bandari yetu ya Dar es Salaam, tuko tayari kuwahudumia. Wafanyakazi wana morali wa hali ya juu na wako tayari, wamepokea mafunzo ya kutosha ya kuhusiana na jinsi ya kumhudumia mteja na tuko tunawasubiri kuwahudumia. Karibuni sana.